Nako mkoani Dodoma, serikali wilaya ya Dodoma mjini kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato nchini TRA imevifunga vituo 15 vya kuuzia mafuta katika manispaa ya Dodoma kutokana na kutokuwa na mashine za moja kwa moja za kutolea risiti baada ya kuuza mafuta.
Akizungumza na vyombo vya habari wakati zoezi la kuvifungia vituo hivyo likiendelea katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma, mkuu wa wilaya Dodoma mjini Bibi Christina Mndeme amesema wafanyabiashara hao walikwisha pewa muda wa kufunga mashine hizo na mwisho ilikuwa ni mwezi Desemba mwaka jana.
Lakini tukizi mashine ambazo zimewashika mkononi, wakati mwingine wanacheza nazo, wakati mwingine kama tulivyoona, zingine ziko ndani, zingine zimewekwa mashine ya tatu, zingine mashine ya nne. Kwa hiyo inategemea sasa yule muuzaji saa hizo ana yuko katika hali gani. Kwa hiyo anaweza akatoa risiti au asitoe risiti, lakini ile mashine ambayo imefungwa moja kwa moja kwenye pampu si rahisi kukwepa.
Tuna vituo 13 Tanzania. Kwa hiyo mashine zinapokuja zinatakiwa zije mashine za vituo 13. Na kutokana na hayo, si kana kwamba hatutoi risiti, risiti tunatoa. Na ushahidi hata ukiangalia hapa saa hizi X report itakwambia jumla ya risiti zilizotoka mpaka saa hii wanapotaka kufunga kituo. Nina zaidi ya risiti 450.
Katika zoezi hilo, kituo cha wakala wa serikali JIPSA kilipewa muda wa wiki moja kuhakikisha kinafunga mashine za kutolea risiti baada ya kuuza mafuta, na uamuzi huo ulifikiwa baada ya kubainika kuwa kituo hicho hakichukui fedha taslimu, bali malipo yote ya mafuta ya magari ya serikali hufanyika bohari kwa manunuzi ya jumla.
Hii requisition ambayo ndio document halali ya serikali ambayo inaniruhusu mimi kumpa huyu mafuta kutoa huduma kwenye idara mbalimbali za serikali.
Risiti hutoi?
Mimi risiti sitoi. Ni risiti yangu hao watu wanalipia pale kwa nani, kwa kutumia ile GRRA yani au ERP.
Naam, hili ni zoezi maalum ambalo limeendeshwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato nchini TRA ili kuvibaini vituo ambavyo havikidhi sheria. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.